Wakiwa ndani ya malishoni, eneo alilolishangaa Mike, usingizi haukuchelea kuzikumbata fahamu zao. Yeye na Natasha walilala usingizi mzito katikati ya ulimwengu uliojaa hamaniko. Akiwa bado usingizini, Mike aligutushwa na kelele kama za king'ora kilichozalisha sauti yenye kukera. Alikurupuka kitandani na kuyaangaza macho yake juu ya kitanda cha Natasha. Hakuwepo. Alipiga hatua chache akichunguza, hatimaye alimkuta Natasha akiwa kasimama wima nje kidogo ya kitanda chake akiwa na mshangao. Natasha alinyamaza kimya, mkimya, na ungedhani alikuwa hamtambui Mike. Wafungwa wengine vile vile walikurupuka kutoka kwenye vitanda vyao na kuelekea mbele ya bweni kupitia kiambaza cha katikati kilichotenganisha kitanda dhidi ya kitanda kingine. Kila mmoja alikuwa katika taharuki na uso wake ulionesha wasiwasi. Hiki ni king'ora au nini? Mike alimuuliza mfungwa mwingine aliyekuwa kwenye kitanda cha kulia kwao. Leo ni siku ya maamrisho, alimjibu Mike huku akitandika kitanda chake. Maamrisho ndio nini? Ni siku ambayo Mfalme Red huwakaribisha wafungwa wapya kwa kutangaza sheria 10 za handaki la kifo. Hufanya hivyo mara moja tu kwa mwezi, aliongeza mfungwa yule. Kwani kuna wafungwa wengi wapya? Natasha alihoji wakati akiwa karibu kabisa na eneo hilo baada ya kurudi na kusimama wima. Ndio nyie mtakaribishwa, twendeni, alijibu mfungwa huyo na kuondoka. Mike na Natasha walimfuata kwa nyuma. Walitembea bila kuongea chochote. Pole Natasha, alisema Mike. Natasha alimtazama Mike bila kumjibu na machozi yalianza kumbubujika tena. Afya yake ilidhoofu ghafla sababu ya hofu. Uso wake ulionekana wenye taharuki na simanzi kubwa. Wakiwa tayari katika eneo ambalo walipaswa kuwa, macho yao yalikutana na umati mkubwa wa wafungwa. Kwa idadi ya kisi walifika au kukaribia 300. Wote walisimama na kuunda umbo lililofanana na duara. Ilikuwa katika eneo ambalo si sehemu ya wazi bali ni chumba kikubwa chenye umbo la yai. Chumba hicho kilijulikana sana kama yai la mbuni na ni sehemu maalumu kwa ajili ya siku ya maamrisho. Baada ya kuyaangaza macho kila upande, hatimaye macho yao yalipenya hadi katikati ya umati. Sehemu ile palikuwa na askari zaidi ya 20 waliokuwa na mitutu wakienda kila upande kama siafu kwa kugeuka geuka. Macho yao yaliyokuwa kama ya kinyonga hayakutulia. Waligeuka kushoto kisha kulia, juu hadi chini, mbele hata nyuma. Yote ni kutaka kuliweka eneo hilo katika hali ya utulivu na usalama wa kutosha. Mike alikuwa mdadisi, alitaka kujua kila kitu katika eneo hilo. Mwili wake ulikuwa chepe chepe kwa jasho na chozi, lakini hakukata tamaa. Macho yake yalikuwa yeke yeke, yalikuwa yakiona kwa uono hafifu. Mike aliona kitu kilichomnyang'anya furaha yake kubwa wakati ule. Hilo shimo katikati linafuata nini? Shimo au handaki? Mike alihoji, lakini hakupata jawabu. Katikati ya yai la mbuni kulikuwepo na shimo la wastani refu kwenda chini, lakini pana kwa wastani. Ghafla taa zilizokuwa na mwanga mkali mweupe zilizokuwa ndani ya chumba kile kipana zilizima. Utawala wake wa mwanga mweupe uliisha na kubaki giza jepesi. Haikuwa giza la kudumu, hatimaye mwanga ulirejea, taa zote ziliwaka kwa wekundu. Rangi nyekundu kwa wekundu wake ziliyafanya macho ya Mike na Natasha yasilione vizuri shimo lile. Lilionekana shimo lile kwa weusi kama sehemu ambayo paliloa maji na kujazwa mchanga mbichi. Mfalme Red Poison atawasili punde. Kaeni tayari kwa wimbo wa tukuzo, askari mmoja aliyeonekana kuwa mwenye mamlaka kubwa alisema. Wimbo wa tukuzo? Mike alimuuliza mfungwa aliyewaongoza hapo kwa kunong'ona. Alikuwa mshamba wa eneo hilo, maana kila kitu alikiona kama ndoto isiyokuwa na ukweli. Ni wimbo kwa ajili ya Red Poison. Kwa humu yeye ni Mungu. Siku kama hii sote wafungwa huwa tunauimba wimbo mbele yake kumtukuza, aliongea mfungwa yule kwa kunong'ona.
Kila mtu anaujua? Natasha aliuliza. Wengi tunaujua. Waliokaa humu kwa kipindi kirefu huimba vizuri tu. Upo kwenye kila simu mlizozikuta kwenye vitanda vyenu na ni amri mojawapo kati ya 10 mtakazozisikia leo, aliongeza mfungwa yule. Baada ya sekunde chache wakiwa katika mazungumzo ya kujua, taa nyeupe tena zilirudisha mwanga wake, lakini handaki lililokuwepo katikati halikuwepo. Badala yake kulikuwepo na kiti cha kifalme chenye mamlaka ambacho kilikuwa kimekaliwa na Red Poison. Alikuwa amevaa suti nyeupe, begani kwake alikuwa akajitanda kwa ngozi ya simba. Alionekana kuogofya kwa kila aliyemtupia macho. Kichwani alikuwa na kofia ya kifalme enzi za tawala za Kigiriki. Kofia hiyo ilikuwa iking'aa kwa vipande vya dhahabu na almasi vilivyokuwa imenakishiwa navyo. Red Poison mkononi alikuwa na fimbo ya kifalme na kidole chake kirefu kwenye mkono wa kushoto kilikuwa kimepambwa kwa pete kubwa ya kung'aa yenye rangi ya bluu. Mfalme alikuwa juu ya kiti chake cha mamlaka katikati ya duara lililozibwa na sakafu ya chuma yenye rangi nyekundu. Sasa tuimbe wimbo wa tukuzo kwa mfalme Red Poison, alielekeza askari. Kila mfungwa alisimama wima, imara kwa heshima na tukuzo. Kwa amri, askari alihesabu. Sauti zilianza kusifu kwa wimbo kwa mfalme.
Baba Red Poison, twakutukuza.
Mioyo yetu mali yako, ifanye utakavyo, maisha yetu yawe uwazao.
Miili yetu
Sauti za wafungwa na askari wote zilipaa kuuimba wimbo huo kwa halaiki, kwa kuurudia tena na tena pasipo idadi ya kunukuliwa. Heshima kwako Mfalme Red Poison. Mungu wetu, masikio yenu na yanipe umakini kusikiliza amri 10 za handaki la kifo. Askari mwingine aliyekuwa ameshikilia karatasi ndefu ya kaki alisikika akisema kutokea pembeni kidogo na pale Mike na Natasha walikuwa. Yawapasa kurudia kutamka kila amri baada ya kuitaja, aliongeza askari yule. Maisha yangu ni mali ya Red Poison. Mike na Natasha waliangaliana na kwa kusita walirudia maneno hayo kama wafungwa wengine. Usiliseme vibaya jina la Red Poison, mwamuzi wa maisha yako. Hakuna mwanamke wala mwanaume, wote ni sawa. Mwanamke ni mali ya kila mwanaume amtakaye. Nikimtukana askari nitauawa siku hiyo hiyo. Hakuna aliyewahi kutoroka. Nikifanikiwa, familia na ndugu zangu wote watauawa. Kula na kunywa ni wajibu wangu ili kuimarisha mwili wangu kujiandaa na sherehe za kiyama. Kila nikiamka ni lazima nijirekodi kwenye simu yangu nikiimba wimbo wa tukuzo. Kila mwezi ni lazima nishiriki kwenye michezo ya kiyama. Wafungwa wote hatutakiwi kukosa kwenye sherehe za kiyama. Askari alimalizia kuzisoma amri hizo na kila mfungwa alizirudia kuzitamka kama agizo. Askari wa mwanzo aliamrisha awamu ya pili ya wimbo wa tukuzo na wafungwa walitii. Mike na Natasha walizielewa baadhi na zingine ziliwaacha njia panda. Michezo ya kiyama na sherehe za kiyama ndio nini? Ni mashindano ya kupigana wenyewe kwa wenyewe au askari na wafungwa. Japo hiyo hutokea kwa nadra. Hufanyika kila mwezi na majina hutoka siku hiyo hiyo. Michezo hiyo hufanyika mbele ya Red Poison, wafungwa na askari wote. Watu wawili huingia ulingoni kupigana na sharti ni lazima mmoja auawe. Halafu kiama ndio sehemu ya kunyongea wafungwa siku yao inapofika. Hiyo hutambulika kama sherehe, ndio maana inaitwa sherehe za kiama. Kwa macho yangu nimeshashuhudia mara 3 wafungwa wakiuawa kwa mateso makali. Hii ni sehemu ya hatari sana. Usidanganywe na uzuri wa vitu vya humu, ni jehanamu, handaki la kifo, alieleza. Ukiwa hapa utakula na kunywa ukitakacho. Ndio maana tuishipo sasa panaitwa malishoni. Ni sawa na ng'ombe wa kitoweo kutwaliwa malishoni ili hali hana siku nyingi za kuishi. Na vipi kuhusu amri ya 3 na ya 4? Zinamaanisha nini? Aliuliza Natasha. Hakuna mwanamke wala mwanaume.
Wote ni sawa. Wanamaanisha kuwa wafungwa wote tunahesabika kuwa na jinsia moja katika mambo mengi. Ndio maana malishoni tumechanganyika. Bafu na vyoo tunatumia wote. Hakuna cha kike wala kiume peke yake. Mtapoona bafuni palivyo. Ni sehemu kubwa ambayo wote huwa tunaoga. Wanawake huvua nguo zao na kuoga mbele ya wanaume. Wenye aibu huoga wakiwa wamevaa, lakini wengi wameshazoea. Aliwafafanulia mfungwa yule. Mwanamke ni mali ya kila mwanaume amtakaye. Wanamaanisha kuwa mwanamke anaweza kubakwa muda wowote. Bafuni wengi hubakwa hadharani na askari hawana muda wa kumlinda mtu. Pia askari wana tabia ya kuwaita wanawake na kulala nao kwa makundi usiku kucha, tena bila aibu wala hofu. Wapo wanawake waliowahi kufanyiwa hivyo hadi wakapoteza maisha. Kuna unyama mkubwa sana huo unaendelea bafuni, na kwa wewe jinsi ulivyo mzuri na kuhurumia, watakugombania kama mpira wa kona. Aliongea mfungwa yule akiwa kayakaza macho kumtazama Natasha. Mike alikinyanyua kichwa kumtazama Natasha aliyeonesha kutoshtushwa na maneno yale. Kimya cha dakika moja kilipita kabla ya askari kumkaribisha Red Poison kuongea.
Tuna wageni wawili mwezi huu. Wageni hawa ni maalum kwangu. Maalum kwa sababu wameenda hatua ya juu zaidi kwa kukiuka maadili yetu. Hawa wataangaliwa kwa jicho makini zaidi.
Alisema Red Poison akiwa amesimama. Kawaida yake sigara ilikuwa mdomoni ikifuka moshi mwingi uliofunika sura yake kwa mikupuo mingi mfululizo.
Kuja kwa wageni hawa kunamaanisha kuwa wenyeji wawili mwezi ujao wataingia kiamani. Majina yao yatatangazwa baadaye. Nasisitiza kufuata kwa amri 10 za handaki la kifo. Nawatakia kila la heri katika maisha yenu mafupi yaliyosalia.
Aliimalizia Red. Taa nyeupe za yai la mbuni zilizima tena na kuwaka zile nyekundu. Baada ya sekunde chache taa nyeupe ziliwashwa na shimo la katikati lilirejea tena. Red Poison na kiti chake alitoweka. Asante sana kwa maelezo yako. Mike alimshukuru mfungwa mwenyeji na jirani yao. Hakuna tatizo, nitafurahi kuwasaidia pale ninapoweza. Sawa, mimi naitwa Mike, mwenzangu anaitwa Natasha. Mike alitoa utambulisho kwa haraka. Nimefurahi kuwafahamu, mimi naitwa Twaha. Baada ya dakika chache kutoweka, askari yule mwenye cheo aliwaamuru wote kurejea malishoni. Mike, Natasha pamoja na jirani yao na wafungwa wengine walirejea kwenye vitanda vyao.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.